Ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Nakukaribisha mdau wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuleta kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na kama ilivyo ada, mtazamaji, mtangazaji wako niko hapo mbele yako Binti Jumbe, nikuendelea kukuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya usafiri ardhini. Na leo timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki ipo mkoani Morogoro. Unajua tunaangazia nini? Tuko hapa kuangazia muda wa kupata chakula kwa abiria anayesafiri kwa mabasi ya masafa marefu. Karibu mtazamaji, kukuletea mada hii ya leo ni naye Bwana Eyudi Nziku, yeye ni afisa leseni kutoka LATRA. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa kwanza tu naomba utujuze kinaganaga kwamba kanuni zinasemaje kuhusiana na dakika hizi ambazo abiria wanatakiwa wazipate haswa wakati wa kula wakiwa barabarani.
Labda nianze kwa kutoa ufafanuzi wa usafiri wa masafa marefu. Mabasi yanaposafiri masafa marefu huwa yanasafirisha abiria wengi kwa wakati mmoja, na hawa abiria wanaposafiri huwa wanahitaji kupata mahitaji yao ya msingi, na mojawapo ya hitaji ya msingi ambalo wanatakiwa wapate ni chakula. Kwa wanapokuwa safarini, abiria wanatakiwa wapate chakula na wanatakiwa wasafiri wakiwa wanafurahia safari yao. Kwa hiyo wakati wa kutayarisha hizi ratiba za mabasi ya masafa marefu tumezingatia kipengele cha abiria kupata chakula, na kwenye hiki kipengele cha kupata chakula tumeweka dakika 20. Kwenye kanuni zetu, kanuni ya 40 ya utoaji leseni kwa mabasi ya masafa marefu ya mwaka 2020 inaeleza kwamba mamlaka ina jukumu la kuandaa ratiba, na hizi ratiba zinapoandaliwa msafirishaji anatakiwa kuzifuata, na moja ya kitu ambacho anatakiwa kuhakikisha anafuatilia ni kuzingatia muda wa abiria kupata chakula anapokuwa safarini, na sisi tumetoa dakika 20.
Hapo hapo dakika 20 hapo. Kwa nini dakika 20 na isiwe pungufu ya hapo ama zaidi ya hapo?
Hizi dakika 20 zimefanyiwa utafiti na mamlaka. Mamlaka imejikita, imefanya utafiti kwa kushirikiana na wadau wa usafirishaji, na baada ya kufanya utafiti huo wakaona hizi dakika 20 zinatosha kwa abiria kupata chakula.
Mtazamaji, hapa nipo Msamvu Hotel mjini Morogoro, na katika hoteli hii ndipo ambapo baadhi ya magari yanasimama ili abiria waweze kupata chochote kitu kisha kuendelea na safari. Kupitia kituo hiki tumepata kuzungumza na baadhi ya abiria na madereva pamoja na makondakta kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Twende nikupeleke ukawasikilize na kuyaona maoni yao.
Kwa tukitoka Dar es Salaam, kituo chetu cha kwanza ni Morogoro, tunatoa dakika 5 kwa ajili ya chakula na kuchimba dawa. Baada ya hapa, kituo chetu kinachofuata ni Ruambuyuni, tunatoa dakika 10 kwa ajili ya chakula na kuchimba dawa. Baada ya hapo hatuna kituo kingine mpaka Mbeya. Kwa upande wangu dakika 10 zinatosha. Kwa safari, labda tunapoenda safari ni ndefu, hizo dakika 20 kukaa hotelini ni nyingi.
Kwa dakika 15 ni changamoto. Naam, ni changamoto, hazitoshi. Kwa sababu unajikuta kuna wengine wana gari linasimama alafu hawaelewi kama kuna kwenda kuchukua chakula, wamekaa tu ndani ya gari, wanakuja kuona wenzao wanashuka kwenda kupata chakula, alafu unaona naye anahangaika kushuka muda, kwa sababu ni mfumo gari linaondoka. Kwa sababu nafikiri pia ni changamoto ya wengi, hawafahamu hizi taratibu na wanakaa ndani ya usafiri na hawaelewi kuna nini kinachoendelea, kama kuna dakika 15 au la. Mimi nilikuwa sijui kama kuna utaratibu huo wa dakika 20. Nilikuwa sifahamu. Kama zikitolewa kwa muda mwafaka, kama nilivyosema kwamba ziwepo taarifa kwa wasafiri, hiyo inaweza ikafaa, zinaweza zikatosha. Zinaweza zikatosha kama kutakuwa na taarifa. Aidha tunapopanda kwenye usafiri tunapewa taarifa kwamba jamani, hizi dakika zitumieni kwa ajili ya chakula na kuenda hapa na hapa, zinaweza zikatosha, ni nyingi.
Neno langu la mwisho, kwa sababu huu ni utaratibu wa kiserikali, tuombe wafuate taratibu, kwa sababu hizi ni taratibu ambazo zimewekwa. Itapendeza sana kwa sababu kama wasipofuata wanaweza kaingia kwenye migogoro ama kwenye kushtakiwa. Kwa mfano mimi sasa tayari nimeshafahamu, nimepata utaratibu. Ina maana nikiona mambo haya yanaendelea na ninajua nina dakika 20, lazima nitumie mbinu mbadala, kwa sababu hiyo inaweza ikawagharimu wasifike huko.
Dakika 20 zinajitosheleza kwa abiria wangu kuchimba dawa pamoja na kuchukua chakula. Na ambaye kuna mwingine hawezi kukaa kula kwa kuchukua kwa hizo dakika 20, manake dakika 10 atatumia msalani, dakika 10 atatumia kula au kufunga chakula, na atakuja kula ndani ya gari, kwa sababu pia tuna vifaa maalum kwa ajili ya kuweka mabaki ya vyakula. Hizo dakika 20 tunafuata matakwa ya mamlaka ya LATRA.
Huwa inaweza katokea emergency zikapungua labda dakika 2 au 3, kwa sababu dereva kama dereva aliyokuzoea kuendesha magari huwa anajua wajibu wake. Huyu mtu lazima ashushe sehemu fulani apate mahitaji ili aendelee na safari.
Kulingana na changamoto ya barabara ilivyo, misongamano na nini, ili kukomboa muda wakati tunatoa dakika 10 kwa abiria ili kusudi kukidhi mahitaji yao. Pengine zinaweza zisiwatoshe kulingana na wingi wanaokuwa nao na misongamano kwenye huduma mbalimbali kama vyoo, foleni za vyakula, ila kulingana na muda wetu tunaokuwa nao ni mdogo sana njiani kulingana na changamoto za barabarani, tunalazimu tu kuwafanya wafanye haraka haraka kusudi kukomboa muda. Kila baada ya masaa 6 anasimama kuwafanyisha huduma, wachimbe dawa, wanyoshe viungo kidogo na kujihudumia baadhi ya huduma mbalimbali.
Kwa wastani kawaida tumezoea kwenye mabasi watu wanaotangaza muda wa abiria kupata muda mfupi wa mapumziko ni makondakta ambao mara nyingi wanapewa dakika 20 kwa ajili ya kupata mapumziko mafupi ya kupata huduma ya chakula na kinywaji. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanajisikia haja ya kupata huduma ya maliwato tunatoa pia kwa bure kabisa bila gharama yoyote. Kwangu mimi zinatosha, zinatosha kabisa, lakini changamoto tu bado zinakuwepo kutokana na kwamba abiria akifika saa ingine anakuwa anababaika kujua huduma anayoitaka kwa wakati ule ni ipi. Kwa hiyo unakuta anaweza akazunguka zunguka, lakini ndani ya dakika 20 lazima atakuwa amepata kile anachokihitaji.